A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo tupo na dua nambari 17 na dua yetu ya leo inasema dua ya kuomba wakati unapoumwa. Tuliona dua nambari 11 ambayo kuwa ni dua ya kumwombea mgonjwa. Yaani wakati unapokwenda kumtembelea mgonjwa, basi kuna dua ambayo kuwa unatakiwa isome, ndio dua ambayo kuwa tulisoma ambayo kuwa ni dua nambari 11. Lakini leo tutaona dua wakati wewe ambapo kuwa unaumwa. Yaani Mwenyezi Mungu kakujalia maradhi, basi wakati unaumwa basi unatakiwa uisome dua hii. Kwa hiyo kama unaijua dua hii basi nakuomba uisome. Kama huijui basi sasa ndio wakati wa kujifundisha dua hii. Lakini pia vile vile ninakukumbusha kwamba ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuona video hii, basi tambua kwamba kuna video ambazo kuwa zimekupita huko nyuma, ni juu yako kuzifuatilia. Lakini pia vile vile nakusihi, ikiwa bado hauja subscribe, basi nakuomba usubscribe ili upate kila video mpya ambayo kuwa itatoka katika kipindi chetu hichi cha Jifunze Dua Mbalimbali. Kwa hiyo dua yetu ya leo inasema ni dua ya kuomba wakati unapoumwa. Yaani wewe unapoumwa basi unatakiwa uisome dua hii. Dua yetu ya leo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. As'alullaha al-azima Rabbal arshil azim an yashfiyani. Allahumma dawini bidawaika washfini bishifaika fa innaka la hawla wala quwwata illa bik. As'alullaha al-azima Rabbal arshil azim an yashfiyani. Allahumma dawini bidawaik washfini bishifaik fa innaka la hawla wala quwwata illa bik. As'alullaha al-azima Rabbal arshil azim an yashfiyani. Allahumma dawini bidawaik washfini bishifaik fa innaka la hawla wala quwwata illa bik. Tuangalie nini maana yake. As'alullaha al-azima, ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbal arshil azim, Mola anayemiliki arshi iliyotukuka, an yashfiani, aniponyeshe mimi. Allahumma dawini bidawaik, ewe Mola wangu niponyeshe mimi kwa dawa zako, niponyeshe mimi kupitia dawa zako. Washfini bishifaik, na niponyeshe mimi kupitia uponyeshaji wako. Fa innaka, hakika yako wewe, la haula wala quwwata illa bik, hakuna hila, hakuna ujanja wala nguvu, yani hakuna wa kuniponyesha mimi isipokuwa ni wewe Mola wangu mlezi. Kwa hiyo unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ikiwa upo katika kitanda au ikiwa unauma maradhi madogo tu. Maradhi ni maradhi, hakuna maradhi madogo. Kwa hiyo unatakiwa uisome dua hii, As'alullah al-azima Rabbal arshil azim an yashfiyani. Allahumma dawini bidawaik washfini bishifaik fa innaka la haula wala quwwata illa bik. Kwa hiyo usikose kufuatilia kipindi ambacho kuwa kinakufuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.